Wakristo kote duniani hii leo waliadhimisha Jumatano ya Majivu inayoashiria kuanza kwa kipindi cha Kwaresma. Hapa nchini Wakristo waliadhimisha Jumatano ya kwanza ya Majivu tangu kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19 humu nchini.
Kanuni za kudhibiti msambao wa COVID-19 zilizowekwa na Wizara ya Afya zilizingatiwa.
Repent and believe in the gospel.
Kasisi Fred Shege aliwataka Wakristo wasiobahatika katika jamii wakati wa kipindi hiki cha Kwaresma.
Let us take this time, look into ourselves. Am I complete? Do I have harmony? Do I inspire? And if not, take this moment to reclaim the beauty of your soul. That God looking at you can say, "I have found my servant."
Kasisi huyo alibaini kuwa njia ya msalaba itaandaliwa kwa awamu kuambatana na kanuni za kudhibiti COVID-19. Baadhi ya Wakristo waliozungumza na runinga ya Channel 1 waliwataka Wakenya wenzao kudumisha amani, upendo na umoja wakati wa kipindi cha ukumbusho wa kipindi cha siku 40 ambazo Mwokozi Yesu Kristo alisalia nyikani pasina kula wala kunywa, ambacho kilele chake ni sikukuu ya Pasaka.
It's full to the brim the other years. Yeah. But today people are coming in less numbers.
This year round, I can see fewer attendants. The crowd is far much less, and even the service is short.
Katika kanisa Katoliki la Mtume Petro huko Kikuyu, kaunti ya Kiambu, Kasisi Joseph Wanjohi aliwasihi Wakristo kuwa na moyo wa kusaidia wasiojiweza.
With the spirit of Lent, inakaa ni kama kwa familia tunakataa kujinyima. We want to live in our comfort zones. Sasa ikiwa wewe you want to be selfish na unataka yote mazuri, hakuna wakati. No wonder the church gives us this season. Ati kuna wakati utaona hata mimi ni wakati mwema sasa kujinyima. Kwa familia is about self-giving, it's about sacrifice.